Ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda.
Ndugu yangu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na ninamshukuru Mungu kwa kunipa neema ya kutaka kusema ujumbe huu mfupi kwa ajili yako. Katika Isaya sura 50 mstari wa 2 na 3, Mungu anauliza, je, mkono wangu ni mfupi hata nisiweze kukomboa? Au je, mimi sina nguvu za kuponya? Tazama, kwa kukemea kwangu naikausha bahari, mito ya maji naifanya kuwa jangwa. Ndugu yangu, Mungu huyu aliyeumba mbingu na nchi ni Mungu mwenye nguvu kubwa sana. Ni Mungu mwenye uweza, ni Mungu mwenye mamlaka. Mamlaka yake hayajawahi kupungua. Siku moja alivyokutana na mtumishi wa Mungu Gideoni, Mungu akawa anamwambia Gideoni, amka wewe shujaa, ukawakomboe wana wa Israeli. Gideoni alimwambia, unaniitaje kwamba mimi ni shujaa? Tumesoma habari zako ya kwamba wewe ni Mungu mwenye nguvu uliyetenda ishara, miujiza na maajabu kwa mababu zetu, lakini ishara hizo hatuzioni. Nadhani tafsiri ya maneno haya ya mtumishi wa Mungu Gideoni ni maneno ambayo mimi na wewe tunaweza tukayatumia wakati ambapo tunapita kwenye nyakati ambazo zina changamoto kwenye maisha yetu. Tuna haki ya kumwambia Mungu, wewe ni Mungu ambaye umekuwa ukitenda ishara, miujiza na maajabu, na mkono wako haujawahi kuwa mfupi hata ushindwe kuponya, wala nguvu zako hazijawahi kupungua hata ushindwe Mungu kuokoa. Tunapaswa kumwambia hivyo, na ndilo swali ambalo Mungu anauliza siku njema hii ya leo. Anakuuliza ya kwamba mkono wake, je, umekuwa mfupi hata ashindwe kukomboa? Hakika Mungu hajashindwa kukukomboa ndugu yangu, hajashindwa kukukomboa kwenye jambo lolote ambalo unalipitia, hajashindwa kukuponya katika jambo lolote ambalo unakabiliwa katika hali ya ugumu, au ikiwa ni katika ugonjwa, au katika mashaka, au katika wasiwasi, au katika jambo lolote ambalo unapitia. Mungu aliye hai hajashindwa kukuponya. Mungu mwaminifu hajashindwa kukuponya ndugu yangu. Mkono wake sio mfupi hata ashindwe kukukomboa. Yuko tayari kukukomboa. Anachohitaji ni imani yako kwake. Kama utamwamini, yeye ataweza kukukomboa. Maandiko anasema, Bwana Yesu anasema yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Na anasema ya kwamba mwenye haki wake ataishi kwa imani yake. Wewe ambaye unataka kumwamini Yesu ya kwamba anaweza kukukomboa katika hilo unalolipitia, hakika yeye yuko tayari kukukomboa. Yuko tayari kukukomboa ndugu yangu. Ninakuomba inua macho yako mtazame Bwana Yesu, uone jinsi ambavyo atakushika kwa mkono wake wa nguvu, mikono yake miwili aliyogongomelewa msalabani. Atakushika kwa mikono yake, naye ataweza kukukomboa, ataweza kukuinua, ataweza kukuponya, atakutoa kwenye kadhia hiyo ambayo unaona ya kwamba imekuwa ngumu. Mungu wangu akubariki. Ni mimi mtumwa wa Kristo Shagiru wa Shagiru. Kama utakuwa na jambo lolote ambalo unataka kushare nami, namba yangu 0786 96 92 73. Wasiliana nami, nami nitaenda kuomba kwa ajili yako. Mungu wangu aliye hai akubariki.